Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Deputy President Rigathi Gachagua, Honorable Mudavadi, our Prime Cabinet Secretary, our former Prime Minister Raila Odinga, wazee wa Mau Mau, family ya Mukami, and of course the clergy. Bwana asifiwe. God is good all the time. Hiyo mikono ni kidogo sana. Salimia mtu. Hiyo ndio mzuri sana nisikie raha. Your Excellency, thank you for coming to honor this family. Most of the things that have said here have been said here. I can identify with, not because I was in the struggle, but my parents were. I was born in Tetu myself. So huko Miagayoini mnasema, huko Karona-ini, the place I know. Kwa hivyo Rift Valley ni kuolewa, niliolewa nikakuja hapa. Your Excellency, there was a lot of disservice that was done to Mau Mau. And as a young girl, I remember Mau Mau were told to come out of the forest so that they get land. Wakaambiwa watoke wapate mashamba kwa sababu serikali inaundwa. Walitoka na mimi tukaenda kuwaona nikiwa mdogo, tukifuata wazazi wetu na wale wakubwa. I saw men, niliona wazee wanakaa kama wanyama kwa kukaa msituni, nywele walikuwa wanaikanyanga na mguu. It's been twisted, twisted, twisted all the way to the feet. So those are things that I can identify with. What Wajogo read about where they used to put their mail. My father was working in the post office. Na ndiye alikuwa anatumwa na barua akaweke kwa hiyo shimo ya muti, naye Mau Mau waje wachukue and ask for what they were asking. Your Excellency, I told them on Sunday, kuna wakati babangu na wale walikuwa wanafanya kazi wanasaidia Mau Mau waliambiwa watazikwa kwa shimo. Nikudigithia we. Tazikwa kwa shimo na wakawekwa pale. Trakta inatakiwa isukume mchanga iwazike, lakini wakiwa pale ndani ati anaangukiwa na ka mchanga kidogo anafanya hivi, yet ile ingine ile kubwa inakuja. But they were saved because the mzungu that my father was working for alisema huyu mzee asiuawe, naye akasema kama atatolewa peke yake wazikwe, kwa sababu angepatana na mahakama ya Mau Mau. Walikuwa na mahakama hawa. So that information is available, that's why I'm talking. Ndio data hiyo ichukuliwe, hawa wazee ambayo wamebaki wasipotelee. Ya mwisho, Your Excellency Raila Odinga, tulikuwa na wewe bunge na kuomba na kusihi, wacha serikali ifanye kazi, usirudi kwa na kuomba tu na kusihi, usirudi kwa barabara, serikali inatengenezwa. Asante.
Enough. Asante sana.